Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo, wanaharakati wa kupambana na ukatili wa kijinsia nchini Kenya warejesha maisha ya waathirika.
Wale wahudumu wa afya wamefundishwa jinsi ya kuwasaidia, jinsi ya kuwatibu. Na kitu ya pili tena hawalipi.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya methali ukilima pantosha utavuna pankwisha. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 16 ya mwezi Novemba mwaka 2023, siku ya falsafa duniani. Mimi ni Lea Mushi nikiwa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Lakini kabla ya kusonga mbele na nilichokuandalia, nampatia fursa Evarist Mapesa anayekuletea habari kwa ufupi.
Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Philippe Lazzarini, kupitia ukurasa wake wa X ameandika, kila siku ni siku ya huzuni kwa Umoja wa Mataifa na UNRWA, na kwamba anasikitika kuthibitisha kwamba wenzake 103 wameuawa Gaza tangu Oktoba 7. Naye Tommy White, mkurugenzi wa UNRWA Gaza, pia kupitia X ameandika, kukosekana kwa mafuta inamaanisha ukosefu wa maji ya kunywa na kusababisha ongezeko la asilimia 40 la wagonjwa wa kuhara kwa watu wanaojihifadhi katika shule. Wakati huo huo, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk akisisitiza kuwa njia ya kisiasa inahitajika kuitoa Gaza kwenye janga la kibinadamu. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO leo limezindua rasmi kampeni ya Acha Uongo, ikiwa ni hatua muhimu ya kuwalinda vijana dhidi ya sekta ya tumbaku na bidhaa zao. WHO inasema sekta ya tumbaku ina historia ndefu ya kusema uongo kwa umma, hata kufikia kusisitiza kwamba uvutaji sigara hausababishi saratani ya mapafu. Pia sekta hiyo inaendelea kutumia njia tofauti kueneza habari potofu, ikijumuisha kupitia watu maarufu katika mitandao ya kijamii, kufadhili matukio na hata kufadhili wanasayansi na utafiti wenye upendeleo. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limesema linafufua mfuko wake ulioboreshwa operesheni nchini Ethiopia, hatua kubwa ambayo itaanza kuwafikia watu milioni 3.2 kwa msaada wa chakula kwa mara ya kwanza tangu Juni mwaka huu. Msaada wa chakula wa WFP ulisitishwa nchini kote Ethiopia kufuatia ripoti za uporaji wa misaada. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Evarist Mapesa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo tutakwenda chuo kikuu cha Zetech Limuru nchini Kenya kupata ufafanuzi wa methali. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
From the United
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku 16 za harakati za kukabiliana na ukatili wa kijinsia katika jamii zinazoendeshwa na Umoja wa Mataifa, baadhi ya sehemu duniani wameanza kulipa suala hili uzito, ikiwemo nchini Kenya. Kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wanawake UN Women na mengine yasiyo ya kiserikali, kaunti ya Kakamega nchini humo imefanikiwa kuzindua mpango maalum wa kuwapa waathirika wa ukatili wa kijinsia huduma za mahakama pasi na malipo. UN Women imewashika mkono baadhi ya walioathirika kwa kuwapa bidhaa za matumizi na pia mtaji wa kuwawezesha kuanzisha biashara na kuondoka pale watakapoondoka kwenye vituo salama na vya staha. Mwandishi wetu wa Kenya Thelma Mwadzaya amefunga safari hadi Kakamega ambako ni moja ya maeneo yenye changamoto kubwa ya dhuluma za kijinsia nchini Kenya na kutuandalia makala hii. Kwako Thelma.
Eneo la kaunti ya Kakamega ni tulivu na kijani kimetawala kwani lina rutuba na mvua za kuaminika. Hata hivyo, jinamizi la unajisi na ubakaji unaozua mimba za utotoni limetandaza mbawa zake.
Takwimu za hivi karibuni za Wizara ya Afya nchini Kenya zinaashiria kuwa mtoto wa kike yuko katika hatari zaidi katika kaunti za eneo la magharibi. Takwimu za idadi ya watu na afya za mwaka 2022 KDHS nchini Kenya zinaonyesha kuwa Kakamega ni ya nne kwenye orodha ya kaunti za magharibi mwa Kenya ambako mtoto wa kike yuko hatarini ukizingatia madhila ya kubakwa au kunajisiwa. Ili kupambana na jinamizi hilo, serikali ya kaunti ya Kakamega ilizindua kituo cha kwanza cha kuwasitiri waliofanyiwa ukatili huo katika jamii. Rose Muhanda ni afisa wa tiba katika kaunti ya Kakamega na anabainisha kuwa tangu achukue hatua hii mambo yamebadilika.
Wale wahudumu wa afya wamefundishwa jinsi ya kuwasaidia, jinsi ya kuwatibu. Na kitu ya pili tena, hawalipi. Sasa wanajua kwamba wakikuja katika vituo vyetu vya afya hakuna malipo, na wanakuja wakati wowote na saa zozote, kwa sababu tunawahudumia masaa 24. Vituo vyetu viko tayari. Tukipata kwamba huyu amedhulumiwa na tena amepata ujauzito, tunawaongelesha ili waweze kubeba hiyo mimba, waweze kujifungua na waweze kurudi shule.
Ukatili wa ubakaji na unajisi unahitaji kuzuiwa na mkono mrefu wa sheria. Kuwa msumeno wa sheria, serikali ya kaunti ya Kakamega ilizindua mpango wa kuwapa wahanga huduma za mahakamani pasi na malipo. Vivian Mbaka ni afisa wa sheria katika kaunti ya Kakamega na anakiri kuwa mpaka sasa kesi mbili zimepata matokeo yanayoleta tabasamu.
Mpaka sasa tumeweza kuona ya kwamba zile kesi zimerudi chini kabisa, na wale ambao wanaanzisha zile kesi za dhuluma za kijinsia wameogopa, na tunatarajia ya kwamba tunapoendelea mbele tutapata kwamba zile kesi zimepunguka. Tunaomba ya kwamba zile kesi, tuna matumaini ya kwamba zile kesi zitapunguka hadi chini ya 10. Kwa sasa shirika la Jhpiego limekuwa mbele kutusaidia, na hata pia tumeona ya kwamba wale kutoka kwa shirika la Jacaranda pia wametuunga mkono, na tunashukuru maana ile support yao imekuwa nzuri zaidi kwa kupigana na kesi za dhuluma za kijinsia. Umoja wa Mataifa pia upo, ndio upo.
Waathirika wa dhuluma za kijinsia wanahitaji sehemu salama za staha na kuwa mbali na waliowadhuru. Shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya wanawake UN Women limeunga mkono juhudi hizo hasa katika kaunti za magharibi ya Kenya. Christine Okeno ni mtaalamu wa masuala ya dhuluma za kijinsia na anafafanua kuwa waathirika wanahitaji kushikwa mkono.
So kitu cha kwanza tulizofanya ni kutathmini hali yao, ndio tujue tunaweza wasaidia kivipi. La pili ilikuwa kuwapa mafunzo au kuwafundisha jinsi ya kutoa huduma salama kwa waathiriwa. Unajua kwamba UN Women waathiriwa mbalimbali na wanapitia changamoto kadhaa, lakini au wanaowasaidia hizi vituo wanaweza wasaidia aje ili waweze kusaidika na kuweza kupona ili waweze kurudi kijamii na kujitegemea. La tatu kwamba ni tulinunua bidhaa kadha wa kadha maalumu wanazohitaji haya matuo, tunaita essential commodities kwa lugha ya Kiingereza, kama vile vyakula, vitanda na kadhalika. Na la mwisho pia tulifanya ni kuwaunganisha haya vituo na watoa huduma muhimu wengine kama vile hospitali, polisi na kadhalika.
Hospitali hii ya wilaya ndiyo makazi ya kituo cha kwanza katika kaunti ya Kakamega, ya kituo ambacho kinawapokea wagonjwa na wanaohitaji huduma baada ya kufanyiwa dhuluma za kijinsia. Takwimu zimeashiria kwamba tangu kituo hichi kufunguliwa mambo yamebadilika. Yote ni kwa sababu ya elimu katika jamii. Kulingana na takwimu za mpango wa Secretariat ya Generation Equality ya utekelezaji wa haki za wanawake unaosimamiwa na shirika la UN Women, kati ya kaunti zote 47 kuna vituo 54 kwenye kaunti 18 pekee vya kuwasitiri waathirika wa dhuluma za kijinsia. Changamoto nyingine inayoandamana na unajisi na ubakaji ni mimba za utotoni. Kaunti ya Kakamega inajitahidi kupambana nazo kwa hali zote kupitia mpango maalum uliozinduliwa na shirika la lisilo la serikali la Marekani la Jhpiego. Wanawake sasa wanapata huduma za afya ya uzazi. Mpango huo ulifanikishwa na ofisi ya mke wa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kakamega, Priscilla Oparanya.
Mara nyingi nilikuwa napigiwa, mtoto amenajisiwa, mama mzee amenajisiwa, Mama amenajisiwa, so many cases nyingi sana. Sasa nikaona nitafanya kitu gani at least wamama waone nimewashughulikia pamoja na watoto katika hii kaunti yetu ya Kakamega. Kwa ujumla watu at least wamejua ukijinajisi mtoto utachukuliwa hatua.
Juhudi za jamii na mashirika kama Jhpiego zimeleta tija katika vita dhidi ya unajisi, ubakaji na mimba za utotoni. Harakati hizi zinaendana na lengo la 5 na la 16 la orodha ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs ya kudumisha usawa wa kijinsia katika jamii. Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Heko UN Women na wadau wengine kwa kuwapa fursa ya pili waathirika wa ukatili wa kijinsia. Na asante Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina. Siku 16 za uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia zitaanza tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Na sasa ni wakati wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mtaalamu wetu hii leo ni Nicholas Makanji, mhadhiri katika chuo kikuu cha Zetech Limuru, Kenya, akitufafanulia maana ya methali ukilima pantosha utavuna pankwisha.
Ukilima pantosha utavuna pankwisha. Lima ni kuandaa shamba kwa ajili ya upanzi wa mimea au wa mbegu. Na unapopanda mbegu katika sehemu ndogo, basi ukilima sehemu ndogo na ukapanda katika sehemu hiyo ndogo, utatarajia pia mavuno yawe kwa uchache. Tunaposema kutosha, tosha ina maana ya kufikia kiwango cha kuridhisha. Na unaporidhika na sehemu ndogo, basi ujue pia mavuno yatakuwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo basi tunaposema kwisha ni kumalizika. Tunapozungumzia kwisha tunazungumzia kumalizika, na kitu kinapomalizika basi kimeisha, hakipo. Kwa hivyo unapotengeneza sehemu ndogo ukapanda mbegu zako, ujue pia utapata kitu kidogo ambacho kinaweza kuisha kwa haraka. Kwa hivyo methali hii inawahimiza watu kuweza kujua kwamba ukitaka kufaulu ni sharti uweze kufanya kazi kwa kujitolea. Utie bidii na kutia juhudi katika yote unayoyafanya, kwamba huwezi kukipata kitu usipokisumbukia. Tunasema kwamba methali hii inawahimiza watu kuweza kutekeleza mambo yote kwa juhudi ili kuweza kupata mazuri mengi yanayotokana na juhudi zao.
Ama hakika ukilima pantosha utavuna pankwisha. Ni kushukuru sana Nicholas Makanji kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupata app yetu ambayo inaitwa Habari za UN, na unaweza ukaipakua kwenye Play Store na Apple Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye YouTube channel yetu Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.